Fa idha ra'at almar'atu min zawjiha sulukan sayyi'an addalathu, pindi mwanamke anapomuona mume wake yuko na tabia chafu, yuko na tabia mbovu, tabia mbaya, mwanamke anatakiwa amsawazishe, amrekebishe mume wake. Leo kuna watu ambao wapo na waume zao ambao ni wezi, ambao ni majambazi, lakini leo kuna wanawake ambao wanaridhika na maisha yale. Kwa sababu gani? Hakuibiwa yeye, kaibiwa mwingine. Anastarehe na kile alichoibiwa mwenzake. Anaambiwa ya kwamba chukua bwana, hii ni 100,000, utafanya shopping. Umetoa wapi mume wangu? Hana habari na hilo. Kwa sababu gani? Wapo wanawake leo wanakula na kuvaa, wanakunywa na hawajui waume zao wanafanya kazi gani. Sasa mwanamke anapomuona mume wake ana tabia ambayo ni chafu, tabia ambayo ni mbovu, anachotakiwa amsawazishe, amrekebishe. Wa idha lamahat minhu i'wijajan qawamathu, na pindi anapomuona yule mume wake amepindapinda, anatakiwa amnyooshe yule mume wake, amwambie hapana, hili unalolifanya ni makosa, nami pia nitakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, yule mwanamke pia ni mchunga, atakwenda kuulizwa kile anachokichunga kwenye nyumba ya mume wake, na miongoni mwao ni kina nani? Ni yule mume wake. Kwa hiyo anapomuona anafanya mambo ambayo sio ya sawa, mwanamke asimame imara, amwambie mume wake unachokifanya sio sahihi. Fahiya mraatuhu wa miratuhu. Kwa sababu gani? Yeye ni mke wake na yeye ndiyo kioo chake, anatakiwa lazima amnyooshe mwanamume yule. Wasalahuhu laha ribha, na yule mwanamume kuwa kwenye njia ya sawa akawa mtu mwema ni faida kwa yule mwanamke. Kama anna fasadahu alaiha wabala, kama ilivyo kuharibika kwa yule mwanamume ndani ya nyumba ni matatizo kwa yule mwanamke. Leo mathalan, mwanamume ni jambazi, mwanamume ni mwizi, mwanamume ni muuaji. Siku zitakazofika atakuja atapatikana, atakuja atauawa. Baada ya kuuawa, hauoni umebeba mzigo wa kulea watoto? Hauoni umebeba mzigo wa majukumu ndani ya nyumba? Lau kama mathalan ungekaa na mume wako, mume wangu wafanya kazi gani? Oh, mimi nafanya moja mbili tatu, lakini mbona sikuoni kwenda kazini? Kazi zako unatoka usiku mpaka usiku, ni kazi ya aina gani? Lazima ukae na mume wako umueleze hichi unachokifanya sio sahihi. Kwa sababu gani? Itakuwa ni hasara kwako wewe, kwangu mimi na watoto wako na familia yako.